Naitwa Dr. Edmond Patrice Matafu. Kampuni yetu inapima udongo na tunatoa matokeo ya udongo kwa within 3 minutes, dakika 3 kwenye shamba la mkulima, na hatutumii chemical yoyote, ni green analysis, ndio kwa kuscan kwa kutumia chombo hiki hapa. Chombo kina uwezo wa kufanya sample 60 kwa siku, na hiki chombo kwa sasa hivi kinatumika na Wizara ya Kilimo na kila wilaya inayo, wilaya 143 kwa Tanzania wanayo. Kwa hiyo afisa ugani wote wanazo hivi vifaa. Ndio. Ni technology, ni private company, lakini pia tuna maabara inayotembea ambayo inaweza kupima kwa kutumia hiyo scanner, unaweza ukapata matokeo, inakupa ya matokeo na inakuonyesha high, low and adequate. Kwa hiyo na pia in the background tuna fertilizer zote ambazo zimepitishwa na TFRA. Kwa hiyo automatically inakupa mbolea kutumia.
Mpenzi mtazamaji wa DM News, tuko Dar es Salaam na haya ni maeneo ya Msasani katika kongamano la siku moja la uwekezaji ambalo limeandaliwa na CRDB Bank. Kwa hiyo wajasiriamali mbalimbali wako hapa na hapa tuko na CEO. CEO wa nini atakwenda kujitambulisha mwenyewe na atakwenda kuzungumza mengi ambacho wamekuja nacho hapa. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Dr. Edmond Patrice Matafu, ni CEO wa Life Support Systems Tanzania Limited au LSSL, ambao tunafanya ubanguzi wa au analysis ya udongo. Tuna teknolojia tunayotumia ni aina mbili. Tuna scanner na tuna laboratory ambayo inaitwa LIAB. Katika hii scanner ni dry analysis, hatutumii aina yoyote ya chemicals, na tunapata matokeo ya udongo ndani ya dakika 3 tukiwa shambani kwa mkulima, na tunaweza tukamweleza sio tu kufanya udongo, bali tunamweleza pia mbolea atakayotumia na atapata mazao kiasi gani, na mwishoni anaweza akapata matokeo kwa kupata certificate ama kwa kupata results kwa kutumia WhatsApp au kwa njia nyingine yoyote ambayo tunaweza tukamtumia. Na pia tunaweza tukamwachia njia ambayo anaweza akamonita mazao yake kwa kupitia kwenye simu, akajua kama shamba liko dry ama liko wet kufuatana na digital information ambayo itatokea kwenye system yetu. Tunaweza tukapima sample 60 kwa siku moja kwa kutumia scanner, na tunaweza tukatoa sample 100 kwa kutumia laboratory ambayo mtaiona pia atawapitisha wenzetu. Namna ya kupima pia tuna wataalamu ambao watawatuonyesha namna ya kupima. Asante.
Namna gani sasa teknolojia hii inavyoleta tija kwa wakulima wetu?
Teknolojia inaleta tija kwa wakulima kwa sababu inawaelekeza mbolea kutumia badala ya kutumia mbolea tofauti na walivyokuwa wanatumia, na haihitaji kitu chochote cha kulipia, kwa sababu kwa sasa hivi wizara inafanya bure, lakini sisi kama wafanyabiashara tuna fee kidogo ambayo tunatumia. Na sample yetu moja sio point sample, bali ni sample kwenye eka 2, kati ya 0.1 mpaka eka 2.5.
Neno lako lipi sasa kwa wakulima?
Waweze kuadapt hii technology kwa sababu ni inatoa changamoto nzuri ili waweze kuimprove mazao yao na kuongeza tija na kuongeza tija kwenye mazao yao. Sisi tunapatikana Arusha, lakini tuna agent Tanzania nzima. Na kwa mawasiliano tunaweza kupiga simu kwa kupitia 0784 723 999.